Jina la mwanaume Yesu Kristo. Baba uishie na kumiliki, uketie mahali patakatifu palipoinuka. Hapana Mungu mwingine tunayeweza kumlinganisha na Mungu wewe. Unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo, unastahili kutukuzwa asubuhi ya leo. Wanawake tuko hapa Bwana, tunainua mioyo yetu kwako, tunatazama mbingu zilivyo, tukijua wewe unaketi mahali palipoinuka. Tunaomba rehema zako Bwana zikashuke katikati yetu, ukatufadhili sawasawa na mapenzi yako. Kabariki kila aliyeingia katika malango haya, kakumbuke kila aliyeingia katika malango haya, hata walio njiani kawakumbuke, hata bado wengine wako safarini wakumbuke Bwana. Tunahitaji tukutane na wewe kupitia mafundisho yote yanayokwenda kufanyika mahali hapa na yaliyofanyika. Bwana, tumejifunza jana na leo tunakwenda kujifunza. Tunaomba rehema zako zitufunike, mkono wako utufunike, usituache Mungu. Bariki mwanamke huyu ameacha nyumba yake ili asikie kutoka kwako, ili asikie kutoka kwako. Kwa jina la Yesu, tumie mtumishi wako Bwana anayekwenda kusimama, mtie nguvu, mpake mafuta mapya kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kukuona. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Sema amen. Karibu mtumishi wa Mungu, makamu wetu, karibu sana. Pigie Bwana makofi anapokuja. Pigie Bwana makofi anapokuja mama yetu. Mama yetu anakuja, mpigie Bwana makofi. Debora, Shinadi ya kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tuna utaratibu mwingine, samahani mama, utakuja tu kuhudumu. Karibu Debora.
Haleluya. Moto umewaka. Vipi dada, mbona unakaa hapo? Kila mtu achukue nafasi yake tafadhali. Aliye na bendera, aliye na kitabu, aliye na karatasi, wacha tumwambie Mungu tuko hapa. Glory, haleluya. Sikuoni, sikuoni. Bado sikuoni. Haleluya. Hamna kitu umeshika? Mbona bado umejifunika funika? Nataka kizunguke. Haleluya. Watu wa Iringa mupo? Watu wa Mbeya tupo?
Sasa naomba utafute nafasi yako nzuri, ukae utulie kwa dakika hizi chache zilizoko mbele yetu. Basi nitakwenda kusema na wewe kwa maneno machache tu, na baada ya hapo nitaondoka hapa mbele na mambo mengine yataendelea. Bwana asifiwe. Kwa wasionifahamu, mimi ni makamu mkurugenzi wa wanawake kitaifa, ni mama mchungaji katika kanisa la AGGCI pale Geita mjini kwa mchungaji Majembe Makali ambaye ndiye askofu wa kanda ya Ziwa Magharibi ya huko kwetu. Bwana asifiwe. Basi nikupe hongera wewe ambaye umepata ushindi wa kuweza kupata nafasi ya kuja hapa. Mungu awabariki sana. Naamini mmesafiri salama, maana nawaona mnapendeza. Bwana asifiwe. Amina. Mungu awabariki. Muda wangu ni mchache, nisiseme maneno mengi, niende moja kwa moja kwa ajili ya lengo lililonisimamisha mahali hapa. Leo mimi nitakwenda kufundisha habari ya malengo yetu ya wanawake wa WGI. Hilo tu ndio nitaongea, sitakuwa na mengine ya nje ya somo hilo. Takuwa naongelea habari ya malengo yetu ya wanawake wa WGI. Malengo yetu ni nini? Na kabla sijaendelea, nipende tu kusema kwamba maana ya lengo, naweza labda mkanifafanulia vizuri maana ya malengo. Malengo, hata kama ukisema lengo, lengo langu, maana yake ni nini? Ama kirefu chake ni nini? Ni nini? Ni makusudi hayo hayo, ni mikakati yako, ni makusudi yako ya vitu unavyotaka kufanye, si ndio? Hatuko nje na taratibu hizo, lakini somo hili nasema malengo ya wanawake wa WGI. Malengo yetu, lengo letu ni kumtumikia Mungu, ndio lengo letu. Hatuna lengo lingine zaidi ya utumishi. Na jua nimeshaombewa kwa ajili ya madhabahu hii niliyosimama, lakini pia na mimi nitapenda niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya muda huu mzuri ambayo umenipa kibali cha kusimama mbele ya wamama hawa. Najua kabisa unayo maneno mazuri kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya neno hili la lengo. Najua kabisa utakwenda kujifunza na wewe mwenyewe utakuwa ndio mwalimu mkuu katikati yetu. Roho yako Mtakatifu akatufunike na kutuatamia tukayaelewe maneno haya na kuyatendea kazi. Katika jina la Yesu Baba ninaomba na kushukuru. Amen. Sasa sioni na iliyoko huku naiona iko mbali, macho yangu hayawezi kufikisha macho kule. Labda tu niombe simu yangu. Haimo humu, ameichaji. Niombe simu yangu pale imeichaji ili iwe rahisi kuona muda. Muda wangu ukifika tu, hata kama bado ninayo ya kusema, nitaishia hapo. Sitapenda nipoteze wakati, maana tunayo mambo mengi ya kufanya kwa mida hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa sasa nitakuwa vizuri. Nitaka kuangalia muda, nitahamia hapa kidogo, maana naona madhabahu nayo hii kidogo inacheza, na ikaniangushia simu, alafu ikakuta ninapata tena shida hapo. Niombe tu niseme kwamba lengo letu la kwanza la wanawake wa WGI, moja, Bwana Yesu asifiwe. Moja, kuziombea nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda mbali sana. Tuanze na lengo la kwanza. Lengo la kwanza, kuziombea
Familia zetu baraka, kuziletea samahani, ndio hiyo kusoma kwenyewe macho nimeweka ya pili, lakini bado shida ipo. Kuziletea familia zetu baraka. Hiyo ni lengo letu la kwanza la wanawake, kuziletea familia zetu baraka. Na haya maneno yako kwenye ule mwongozo. Kama mwanamke unayetegemea kumwona Bwana, nachokijua mimi na hata Mungu mwenyewe ananifundisha hivyo, ni kwamba wokovu wa mtu yoyote unaanzia nyumbani, nyumbani kwako mwenyewe. Hutasema namjua Mungu, hutasema nimeokoka, wakati kule nyumbani hujafanya vizuri. Kwa hiyo lengo letu la kwanza wanawake ni kuzijua familia zetu zinaishije, tunaendaje na waume zetu, tunakaaje na watoto wetu, tunawaombea, tunafanya shughuli zote kwenye familia yetu. Kuweza kujua malengo yako ya familia yako itunzeje. Ninaamini kabisa hata baba wa kwako atakujali na atakuthamini, na utakuwa unakosa hata nauli ya kuja kwenye makongamano, maana atakuwa anajua thamani yako kuja hapa ni nini. Atakuwa naona ukirudi nyumbani umekwenda na kitu. Sio utoke hapa ufike nyumbani uende kwa ngangari, sijui ndio nguvu. Mwanamke wa WGI anatakiwa aonyeshe msimamo mzuri kwenye familia yake. Mume wake ajisifu na aone kweli anaye mke anayemcha Mungu. Utaweza kwenda kuhubiri na kwengine na kwingine.